Asante. We are now connected live. Asante. Amen. Kwa hivyo wapendwa watazamaji mnaonitazama asubuhi ya leo, mkiwa hapo nyumbani, wana TikTok wote na pia pale YouTube channel. Aha. Amen. Haleluya. Haleluya. Nashukuru kwa sababu watu wanazidi kujoin mbio mbio, wanazidi kuwa wengi, maana ibada tayari imeendelea. Wewe unakasirika nini? Wewe unakasirika tu na huku ibada inaenda. Ndio hiyo. Kwa hivyo karibu sana my viewers. Welcome. Karibuni sana. Karibuni sana. Feel free at home. Yesu Kristo anakupenda zaidi. Nataka zungumzie tu habari ya vita vya kiroho siku ya leo, kuhusu vita vya kiroho, vita vya kiroho. Yes. Haleluya. Haleluya. Nataka zungumzia kuhusu vita vya kiroho, vita vya rohoni. Maana ya vita vya kiroho ni nini? Maana ya vita ya kiroho, vita vya kiroho ni mapambano yasiyoonekana, ni mapambano yasiyoonekana kwa macho. Vita vya rohoni ni ile mapambano nayo tunayopigana ambayo haionekani kwa macho. Shetani haumuoni kwa macho, hasira hauioni kwa macho, lakini tunapigana nayo kupitia nini? Kupitia maombi, tukiambia Mungu ya kwamba roho za hasira, roho zote za chuki, maana chuki hauoni kwa macho. Amen. Yanayofanyika kati ya nguvu za Mungu na nguvu za shetani kwa ajili ya roho, mawazo na maisha. Amen. Asante. Narudia tena, maana ya vita ya kiroho ni nini? Ni mapambano yasiyoonekana ama mapambano yasiyoonekana kwa macho yanayofanyika kati ya nguvu za Mungu na nguvu za shetani. Maana hapa kuna falme mbili, kuna falme ya kimbingu na kuna falme ya kuzimu. Sasa kuna vita vinaendelea katika anga ya kiroho. Mtu kukua masikini ni ile roho, vita ya kuzimu vilisimama vikaweka umasikini kwake. Mtu kuwa tajiri ni vita vya kimbingu, ilisababisha kwamba yeyote aliyeshika baraka zako anaanza kuondoka. Unapata kwamba mtu anaanza kubarikiwa. Maana mtu kubarikiwa, anabarikiwa kwanza rohoni, anabarikiwa rohoni, ndio inakuja katika ulimwengu wa kiasili. Yanayofanyika kati ya nguvu za Mungu na nguvu za shetani kwa ajili ya roho, mawazo na maisha yako, si kupigana na watu. Kuna watu wanapigana na watu, mtu anapigana na watu, mtu akutukane wewe nyamaza, maana nataka mwanzo vya mkono kwa mkono. Unapiga teke tap, watu wanarusha teke tap, unapata mtu ndio huyo anaanguka chini anakufa.
Tayari kumbe kulikuwa na roho za kuzimu zinataka wewe ufungwe jela, shimo la tewa. Sasa wewe usipigane vita vya kimkono. Haleluya. Bali kupigana dhidi ya dhambi. Tunapigana dhidi ya dhambi, hii dhambi tunapigana nayo. Maana dhambi ni roho. Dhambi ni roho. Maana shetani ameleta nini? Dhambi. Tunapigana hiyo roho. Majaribu, pia majaribu ni vita vya rohoni. Majaribu. Unapata mtu amekaa tu kidogo, jirani ameacha hapo sabuni nje, yeye hana sabuni. Shetani amekunasia hapo, ameacha sabuni kwa bafu kwa mfano. Wewe sabuni ilikuwa imeisha, ilibaki ulimi. Tunaelewa ulimi? Ilibaki ulimi. Sabuni yake ilibaki nini? Ulimi. Na tunakaa plot za wenyewe. Hasa akasahau sabuni, bahati mbaya akasahau kwa bafu. Wewe mara moja mara moja shup ukachukua ukaoga na ukaenda nayo kwa nyumba. Majaribu hayo yashakuangusha. Lakini unavyosimama na ukishinda majaribu utakuwa mtu mkubwa. Uongo, pia kuna uongo. Sijachukua sabuni, sijachukua mimi, haki ya Mungu. Pa! Ameuma ulimi na anatema mate huku anaongea hivi. Tayari hiyo ni vita, hiyo ni vita vya rohoni. Hofu na nguvu za giza. Kuna watu wako na hofu na pia kuna nguvu za giza ambazo ziko mbioni kwa ajili ya kuangusha watu wa Mungu. Waefeso 6:12. Waefeso 6:12. Ungekuwa unaandika mahali, hiyo ni ujumbe mzuri sana hiyo. Waefeso 6:12. Maana nitauliza maswali mwisho wa mwaka, nitauliza maswali. Kwa hivyo feel free, hata pale nyumbani nitakuuliza maswali. Nione kama ulikuwa unalala usingizi ama ulikuwa unasikia. Ndio hiyo. Waefeso 6:12. Itabidi nisome Biblia yangu pia. Waefeso 6:12. Hata wangekuwa napata, wangekuwa wanasaidia haraka haraka kuliko mimi nianza kufungua huko nipapane huko naona wewe huko tu. Waefeso 6:12 inasema hivi. Inasema hivi. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Angalie maneno. Kuna roho, kuna roho ambayo imesimama. Kuna roho ambazo ziko katika ulimwengu wa giza. Maana mapambano yetu si juu ya damu na nyama. Usianze kupigana mangumi. Unanipata vizuri Pastor John? Haya. Bali ni juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya pepo wabaya wa angani. Kuna mapepo hapa katika anga wako. Unapata watu wanafungwa tu, wanafungwa anga zao za maombi. Ndiposa unapata mtu, ukiona mtu analala kanisani, tayari ashanaswa anga. Kuna mapepo wabaya katika anga wanakuja kuleta roho ya usingizi. Adui yako si mtu, adui yako si mtu. Nataka ujue leo hiyo, adui yako si mtu. Shetani huvaa mtu ili ya kwamba kupige vita utoke katika njia ya Mungu. Adui yako si mtu. Huyu mtu ni mzuri, lakini kuna roho imemvaa kutoka kuzimu ama kutoka kwa wakuu wa anga, wamevaa maisha yake ili ya kwamba walete vita juu yako, ili ya kwamba wewe na Mungu mkosane. Sasa pepo huingia mtu na anaanza kufanya mambo ambayo si mazuri. Ukiona mtu ako na chuki, ni roho iliyo ndani mwake tayari imemvaa. Shetani amemvaa, roho ya chuki imemvaa. Amen. Bali ni roho mbaya zinazotaka kukuharibu kiroho. Yaani hizo roho zinataka kuharibu tu anga yako ya maombi, nataka tuivunje. Oh, baki tu zero. Wako mbioni. Wako mbioni. Nimwombee wengine kule Mshomoroni huko. Ukisema pastor, tumeenda mahali. Maana kumbe shetani ametumia binadamu. Wakati alipomwekea mafuta alifungwa. Kila kitu kikaisha. Watu walikuwa nao wengi wakabaki three people.
Shetani aliingia katika maisha yake, ni mtumishi wa Mungu. So kuna vitu ambavyo shetani huachilia kwa watu wa Mungu. Shetani hataki kuona ya kwamba ukiendelea. Shetani hataki kuona mafanikio kwako. Amen. Jambo lingine ya kwamba inatokea wapi? Vita vya kiroho hupiganwa zaidi katika akili yako. Inapigana katika akili. Vita za kiroho. Bwana leo sijaomba. Hata hakuna haja niombe, acha nikae tu. Leo nasikia haja, hakuna haja, nimefunga lakini acha nikule kidogo. Tayari washa kuna bado nakula tu sima mara moja muluya tu shu. Ushatoka maombi. Mawazo pia yanatokea katika mawazo ya wasiwasi. Kila wakati wasiwasi. Nimekaa hapa kanisani lakini pale nyumbani mambo yangu naona kama mtu atakuja achukue vitu zangu. Yaani kila wakati unakaa wasiwasi. Kila wakati unakaa wasiwasi. Uko kanisani lakini unakaa wasiwasi. Ukiombea unakaa wasiwasi. Hiyo ni vita ambavyo vinapigana na wewe. Shaka, hadi ndani mwako una mashaka. Una roho ya mashaka. Haujui nini itatendeka. Haujui kama utafunguliwa. Yaani ndani mwako uko 50-50. Roho ya mashaka. Tamaa, chuki pia imejaa maisha ya binadamu. Maisha yako ya kila siku, nazungumzia kuhusu maisha yako ya kila siku. Majaribu ya dhambi lazima ingie katika maisha. Maisha ya binadamu kila siku lazima apitie mambo, majaribu ya kimaisha. Huyo imepanda. Nataka ni Mungu anisamee. Uchumi ya Ruto iko juu. Mtu anasingizia nani? Ruto sasa. Hafanyi bidii. Yeye anasingizia. Mwingine akaniambia pastor, ombea Ruto akufe. Akasema mimi siwezi ombea rais wangu. Ati ombea Ruto akufe, ati sababu uchumi umepanda juu. Mimi niombeaje Ruto akufe? Acha maneno wewe. Inanipasa kwamba nizidi kumwombea maana ni mfalme. Inapasa kwamba nizidi kumwombea ya kwamba Mungu azidi kumfungulisha, Mungu azidi kumuinua. Si kwamba namuombea ati akufe. Usimnyoshie mfalme kidole, utakufa mbio. Kwa hivyo kuna mambo na ambayo Mungu wa mbinguni lazima aachilie. Lazima tufanye bidii ili ya kwamba tusiingie katika dhambi. Lazima tufanye bidii ili ya kwamba huyu Mungu akaonekane ndani mwetu. Amen. Migogoro, magonjwa, angalia mambo ya shetani sasa ambayo analeta vita vya rohoni sasa. Migogoro, magonjwa, umasikini. Magonjwa, ukiona magonjwa kwako, yeye ni vita vya kiroho tayari. Shetani amejaribu kusukuma kwako ili ya kwamba uondoke kwa Mungu. Ati hata nimeombewa siponingi, nimeombewa siponingi. Sasa wewe unakaa wapi? Unakaa nje na Mungu. Ndiposa wanakukamua tu kule nje vizuri, wanakukamua. Umasikini. Unapata roho ya umasikini sasa ndio hiyo. Shetani anaachilia umasikini kwako ili ya kwamba wewe ukose Mungu. Ili ya kwamba ukose kumwamini Mungu. Unakimbia kwa waganga ili ya kwamba upate cha haraka. Maana kuna watu wanakimbia kwa waganga. Kuna watu wanakimbia kwa waganga wa kienyeji ili ya kwamba wabarikiwe, ili ya kwamba maisha yao yafunguliwe. Wamekimbia huko. Na hata kuna wengine wako hapa wamekimbia huko. Wewe wacha kukimbia kwa waganga. Jambo lingine ya kwamba umasikini wa ghafla, malengo ya adui katika vita, malengo ya adui katika vita. Nataka tuangalie hiyo malengo ya adui. Yohana 10:10. Yohana 10:10. Yohana 10:10. Inasema nini? Mwizi huja ili aweze kuiba, kuchinja na kuharibu. Mwizi kazi yake anakuja kufanya namna gani? Kuiba. Anaiba kile ambacho Mungu ameweka ndani mwako. Anaiondoa kitu kizuri ndani mwako, anakuweka kibaya. Je, kazi yake amekuja kuiba na kuchinja. Anaua. Shetani yuko mbioni kuua wale ambao wamefunguliwa ili ya kwamba warudi hapo chini. Lakini simama na Mungu katika pengo. Shetani anataka nini?
Aibe amani yako na imani yako. Hiyo ndio malengo ya shetani. Anataka aibe amani. Amani ikitoka ndani ya moyo wako, unapata pia imani inaanza fanya namna gani? Kushuka. Unapata hata ukiombea mtu, unaombea mtu lakini yeye yuko tu. Yeye yuko tu. Unamwombea sema vunja, yeye yuko tu. Ngoa, yeye yuko tu ati. Yeye na ati. Ngoa. Anapata ni kama tu ile mtu mwingine ati ngoa. Yaani kama amechoka kabisa. Kwa sababu shetani ameweka roho za vizuizi katika maisha yake. Kwa hivyo kazi ya shetani ni kuja kuharibu. Shetani kazi yake ni kuharibu kila ambacho Mungu ameweka ndani ya maisha ya binadamu. Shetani yuko mbioni ili ya kwamba aharibu. Lakini sasa jambo ambalo inatusaidia mahali hapa ya kwamba tuishi katika maombi. Tuishi katika maombi. Tukifunga na kuomba, tukimuita huyu Mungu. Jambo la pili ya kwamba auwe tumaini lako. Shetani anataka auwe tumaini lako. Tumaini lako ilikuwa ni kwa Mungu. Sasa ameweka tumaini lako kwa binadamu. Wewe unaanza kuweka tumaini kwa binadamu. Ati pasipo binadamu hawezi barikiwa. Wewe unaanza kutegemea binadamu zaidi kuliko Mungu. Sasa shetani ameanza kuwa nini? Tumaini lako. Anaharibu uhusiano wako na Mungu na watu. Yaani shetani anaharibu uhusiano wako na Mungu, pia anakutenganisha na watu. Kazi ya shetani. Yaani kazi yake ni hiyo. Akikata laini ya Mungu pia anakata na wale yaani unaishi roho ya kama roho ya rejection. Ndio unapata mtu anaishi roho ya nini? Ya rejection. Amekataliwa na binadamu pia amekataliwa na Mungu, maana amefungwa anga yake. Yeye kazi yake ni kuhangaika kwa waganga tu. Si vizuri. Jinsi ya kushinda vita vya kiroho. Nataka tuangalie hiyo sana. Jinsi ya kushinda vita vya kiroho. Mungu hakutuacha bila silaha. Angalia maneno ya Mungu. Mungu hakutuacha bila silaha. Number 1, ukanda wa kweli. Ukanda wa kweli. Ukanda wa kweli. Ukanda wa kweli usema kwamba ni mshipi. Si ndio? Mshipi. Mshipi. Kujua neno la Mungu. Ukanda wa kweli ni kujua neno la Mungu. Neno la Mungu likawe ndani mwako. Neno la Mungu unavyotembea likaweze kuwa taa ya miguu yako. Kuna kinga ya haki. Kinga ya haki. Wanatupa mishale, wewe unaweka fire, ndio baba regesha mali imetoka. Wanatuma nyingine, wewe umeweka kinga la haki. Umeweka kinga. Hiyo ina maana gani?
1, 2, 1, 2, hallelujah, 1, 2, 1, 2, hallelujah, 1, 2, hallelujah, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2,
Kuishi maisha safi. Ni kuishi maisha safi. Unavyoishi maisha safi, unapata kwamba chochote ambacho unakitenda kinakuwa sawa. Hata watume mambo kwako, magonjwa kwako haitakupata, maana umeishi maisha safi.
1, 2, 1, 2.
Hiyo ni kinga ya haki.
Mic testing, mic testing, Bwana Yesu asifiwe.
Maisha safi. Viatu vya Injili. Kukuwa na viatu vya Injili. Yaani kuwa tayari kushuhudia. Kuna watu waliweka maagano na shetani, huwa hataki kutoboa siri. Wale ambao wako kule kuzimu huko hawatoboingi siri. Hasa hao wameficha. Lakini sasa wakati mtu anavaa viatu vya Injili, amesema kwamba nimevaa Yesu ndani mwangu, lazima nitashuhudia yale yote ambayo Mungu ametenda. Sasa mtu anaanza kushuhudia yale ambayo Mungu ameachilia, yale Mungu ametenda. Sasa inakuwa ni baraka zaidi, ni ushuhuda, kushuhudia huyu Yesu, kushuhudia neno la Mungu. Jambo lingine ya kwamba ngao ya imani. Uko na ngao ya imani. Ngao ya imani ni nzuri sana. Ngao ya imani. Wanasukuma magonjwa, wewe unaweka hiyo kinga, inarudi huko. Wanasukuma ya kwamba utakufa kesho, unaweka hiyo, inarudi kwao, unapata kwamba matanga kwao. Luwere, luwere, luwere bane, luwere, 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 Nyasaye yakusambe. Yaani Mungu awachie sababu amefanya mabaya juu yako, imewarudia. Amen. Ya kwamba ngao ya imani ni kuzima mishale ya mashaka na hofu. Utakufa, sitakufa. Kazi yako utafunga, sitafunga. Wewe utahama hii Mombasa, utaenda ukae kule bara, sitaenda. Nitaenda kwa wakati wa Mungu. Tayari unaanza fanya namna gani? Kufunga maneno walionena.
Kofia ya wokovu. Hasa mtu amevaa kofia ya wokovu. Kofia ya wokovu. Kofia ya wokovu ni nini? Yaani ina maana ya kwamba kukumbuka wewe ni mwokozi. Ya kwamba kumbuka wewe ni mwokozi. Mungu anakutuma ya kwamba uende usaidie wengine, ya kwamba wafunguliwe. Kuna watu wamefungwa, hasa kupitia kwako watu wanafunguliwa, kupitia kwako watu wanabarikiwa, kupitia kwako watu wanainuliwa. Hiyo ni nini? Ni kofia ya wokovu. Jambo la sita ni ya kwamba upanga wa Roho. Kuna upanga wa Roho. Hiyo upanga wa Roho inakusaidia. Upanga wa Roho ni kukatakata tu. Wanaweka mawaya mbele unakata, wanaweka nyavu mbele unakata, wanaweka alama zao mbele unakata, unaweka nini mbele unakata. Ni kwa sababu umepewa upanga wa Roho. Yaani neno la Mungu. Neno la Mungu ni upanga wa Roho. Neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili, unavunja katikati, unapita. Haleluya. Jambo lingine ya kwamba kujibu majaribu kama vile Yesu alivyofanya jangwani. Unaona mambo vile ambavyo Yesu alifanya, alimshinda shetani katika neno. We, hiyo mawe usibadilishe iwe mkate ukule, maana unasikia njaa. Mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali ataishi kwa neno la Mungu. So jitupe hapo chini, wewe jitupe hapo chini. Usimjaribu Bwana Mungu wako, maana imeandikwa. Nitakupa hii mali yote, fahari zote ulimwengu hii, ukiwa kama utaniabudu ama kunisujudia. Yesu alimjibu nini? Imeandikwa. Haujui hiyo? Aje? Vision. Mtao. Oh, muabudu Mungu wako peke yake. Ndiye lazima nisikie ground. Amen. Ndio hiyo. Jambo la saba, kuomba kila wakati. Unavyokuwa mtu wa Mungu, omba kila wakati. Maombi yako isiwe ni Sunday. Kuna watu wanaomba tu Sunday, lakini hawaombi weekdays. Hao wamekaa tu bora nini? Bora tu Jumapili. Kuna watu sasa bora wao wanalala. Twende nyumbani, ibada imeisha. Si unaona maneno? Touch. Ndio hiyo. Amen. Maombi ndiyo mawasiliano na Mungu wakati wa vita. Maombi ndiyo mawasiliano. Baba angalia, nimefungwa. Baba angalia, mambo yangu haiendi. Baba angalia, maisha yangu nimeishi maisha ya kutaabika miaka nyingi. Ninaomba Mungu kanifungulishe. Ninaomba Mungu kaingie ndani mwangu. Unapata kwamba maombi ndiyo mawasiliano yako na Mungu. Uhakika wa ushindi. Tuna uhakika ya kuwa tuna ushindi kwa huyu Yesu Kristo. Yohana 1, First John 4:4. First John 4:4 inasema hivi, yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye duniani. Aliye ndani mwako ni mkuu, ana uwezo, ana mamlaka ya kuleta faraja juu ya maisha yako. Aliye ndani mwako ana nguvu ya kuondoa chochote ambacho kimekushika. Romans chapter number 8 verse 37. Romans 8:37 inasema hivi, katika mambo haya yote twashinda kupita kiasi kwa yeye aliyetupenda. Tunashinda kwa mambo yote, tunakuwa na ushindi. Tunakuwa na ushindi kwa sababu Yesu alikuwa na ushindi, nasi pia tunakuwa na ushindi kwa huyu Mungu. Hata kama vita ni vikali, hata kama unalemewa na vita, kuwa na imani moja sasa. Ushindi tayari umepatikana kwa Yesu msalabani. Yesu alipata ushindi msalabani, na nawe pia utapata ushindi wa Yesu Kristo. Atakutetea na atakupigania. Haleluya. Kwa hivyo nina maswali yafuatayo. Swali ya kwanza, vita vya kiroho ni nini? Alama moja. Umekuwa kanisani? Ha? Haujakuwa?
Unanitia pressure wewe. Mtazamaji, maana ya vita ya kiroho ni nini? Andika hapo comment section. Maana ya vita ya kiroho ni nini? Maana today tumejifunza kuhusu about spiritual warfare. Maana ya vita ya kiroho ni nini? Inua mikono juu haraka haraka. Aha. Nasema tusikie live. Itakuwa ni baraka. Tengeneza hiyo. Swali ya pili. Vita vya kiroho hutokea wapi? Vita vya kiroho hutokea wapi? Maana hapa kuna blank spaces, sijaweka answers, nataka answer kutoka kwako. Ha? Weka haraka, watu wanataka kutoroka hapa. Sasa watoroke hiyo. Nataka nijue kwa wangapi wamekuwa kwa darasa. Mmoja hata mwalimu pia akifundisha pia anaulizanga maswali. Anataka kujua kama wanafunzi washaelewa ama hawajaelewa, si ndio hiyo? Kama hawajaelewa tunarudia tena. Sophie hivyo anasema kwamba anataka kutoroka. Kuna wengine anaanza kuchuna watoto waanze kulia. Wanataka kuchuna watoto waanze kulia. Anapeleka hiyo. Wao watakuwa wanatembea nayo tu, tembea huko nyuma. Atuambie maana ya vita ya kiroho ni nini? Maana ya vita ya kiroho ni nini? Usiseme ya kwamba hujui.
Vita vya kiroho ni vita visizoonekana.
Mwingine ako na kauli nyingine, hiyo ni alama 1-0. Mwingine. Mwingine. Mwingine anaweza sema hiyo vile ambavyo ameelewa. Vita vya kiroho hupigana wapi? Ama vita vya kiroho hutokea wapi? Vita vya kiroho hutokea wapi?
Vita vya kiroho hutokea wakati uombi.
Ha?
Wakati uombi, wakati hauko katika maombi.
Nataka ile ambayo tumejifunza kutoka according to this. Mwalimu anaangalia kitabu yake. Mwalimu aangalie outside nini, anaangalia kitabu, anataka ajue ndio kwa maombi, lakini nataka hii vita vya kiroho hii vinaanzia wapi?
Vita vya kiroho vinaanzia kwa chuki, majaribu,
Wachia hapo, mwingine aseme.
Hasira.
Tuendelee tu.
Maombi.
Ati maombi. Ati maombi. Kuisha hiyo. Swali ya tatu. Tunapigana na nani vita vya kiroho? Tunapigana na nani?
Habari ya wiki.
Shetani. Kazi ya shetani ni nini katika maisha ya mwanadamu? Pea mwingine tafadhali. Kazi ya shetani ni nini katika maisha ya binadamu?
Kujaribu imani yako.
Ko?
Kujaribu imani yako.
Hapana, bado. Pea huyu, huyu. Pea huyu. Pea huyu. Kazi ya shetani ni nini katika maisha?
Kazi ya shetani kung'ang'ania kurudisha chini.
Bado. Pea nyuma.
Kuua imani yako.
Pea mwingine.
Kuharibu.
Ingine. Wewe. Wakati mtu anakuja na bomoa mlango wako, huwa anafanya anakuja kufanya nini? Kwanza hata chini. Eleza jinsi mwanadamu anaweza shinda vita vya kiroho. Jinsi mwanadamu anaweza shinda vita vya kiroho. Eleza.
Jinsi ya kwanza, maana iko 7.
Hata kama unaona kana kwamba unaomba lakini mambo ya jibuni kana kwamba ni maisha kana kwamba sio kawaida.
Maombi bado.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kana kwamba sio vile, lazima Mungu atatenda kwa wakati wake.
Ndio maombi hiyo ni explanation, lakini kuna ile tunaangalia the main one.
Kwa vile Mungu ametupa hii nafasi, wote hakika tukapata kuwa na mioyo ya kufunguka, wote tukapata kuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe.
Pea Sophie huyo.
Malaika Mungu yuko mahali hapa. Anasema anapokusanya wawili au watatu, yupo katikati yao.
Kuvaa kiatu cha Injili.
Kwa hivyo Mungu yuko mahali hapa mpendwa,
Mwingine?
Mkanda wa kweli.
ni kwa sababu hakika anataka akapate kujua ama unataka nini,
Mkanda wa kweli.
Ati nini?
unataka kufanyiwa aje.
Mkanda wa
Bwana Yesu asifiwe.
Mkanda wa kweli, na hakuna kufungua kitabu kukopi mtihani.
Maana kila mmoja Mungu anajua mahitaji yake. Anataka kuimarisha lazima yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naamini kana kwamba sisi tunaingia mahali hapa hakika hatutanyamaza.
Mwingine, hiyo ni 2.
Tunapokuja katika maombi, wacha kila mmoja hakika azungumze na Mungu wake, mwelezee Mungu shida zako, na tunajua kwamba Mungu hatanyamaza.
Mwenye anajua yote kwa mfululizo asimame.
Lazima Mungu ataingilia kati. Lazima Mungu atafanya wepesi
Kuvaa kofia ya wokovu.
Hiyo ni 3, imebakia 5.
ule kwa mahitaji aliyokuwa nayo. Kwa tumshukuru Mungu, maana Mungu ametupa hii nafasi.
Imebakia ina 5. Twende.
Fanya missionary zetu tuwe katika mmoja wa
Tayari huko nyuma, huko nyuma.
Kinga ya haki.
tunajua na kwamba tunapokuja katika imani moja, hakika Mungu atanyamaza.
Haraka haraka.
Lazima Mungu ataitika na lazima Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naomba tunapata kusimama ili tukapata kufungua ibada yetu kwa maombi.
Ati ni nini? Nimesema kwamba eleza jinsi mwanadamu anaweza shinda vita vya kiroho. Sasa unafanya hivyo.
Familia tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu ushiye milele, tunakupa sifa maana Mungu unastahili. Tunalibariki jina lako, maana ni jina kuu lenye uwezo na nguvu na mamlaka Jehova. Tunakushukuru zaidi maana Mungu umekuwa pamoja nasi tulipotoka mahali hapa siku ya Jumapili. Tukapata Mungu wiki nzima iliyopita na hiyo wiki utakuwa upande wetu.
Kupitia maombi na
Hiyo tayari ushajieleza.
Leo Jehova, tunaomba akapeke.
Kile nataka ueleze basi.
Tunaomba kuwa nasi katikati ya wiki Jehova.
Ueleza ni kama unaeleza alafu have definition.
Mungu utarudi Baba, tunakuja Bwana kutuangaisha, maana Mungu utakuwa pamoja nasi maana umetukusudia na umetukusudia Jehova.
Si ndio? Si ndivyo? Ama sijui imeandikaje? Yaani unajieleza. Ndio kupitia, umesema kupitia maombi ya kufunga.
Lazima tutaketi na Jehova, na kupatia sifa na kuinua jina lako.
Hasa kupitia maombi ndio uanze. Hiyo sasa ni nini hiyo?
Maana Mungu kwa salama Jehova. Hata Mungu tunakupa sifa maana ukapata nikiwa siku ya leo, na tunaendelea kuwa na magonjwa kuiona tunaendelea kutuamini.
Acha tuachie hapo. Ngao ya imani, kofia ya wokovu, upanga wa roho, kuomba kila wakati, na tubarikiwe.
Wewe tunawezesha kwa kuiona tunakupa Bwana usana na kukutoka na vyote tunakiri.
6, una uhakika na ushindi?
Nakushukuru jina lako kukupa sifa Jehova Jehova, tunaweza katika tena kualiko Jehova.
Je, una uhakika na ushindi? Na kama una uhakika, sema kama jaribu kuieleza hiyo uhakika wako na ushindi wa vita vya kiroho.
Tunakushukuru Mungu Jehova, na kwamba unakushukuru
Kama unaweza kuwa na ushindi katika vita vya kiroho, hebu eleza, jaribu kueleza. Je, una uhakika na hiyo kitu nimemalizia hapa nikiongea. Nimeongea hapa. Je, una uhakika na ushindi? Swali ya mwisho.
Umetuwezesha kama picha na baba kwa mbinguni. Baba, tunakushukuru maana Mungu unakushukuru. Tunasema ni asante maana Mungu unatenda katika siku ya leo. Maana Mungu unasema kwamba kufanya msalaba na mbinguni. Tunasema kwamba tunalia mpaka kila kusudi.
Mungu wangu ameniacha.
Ambalo kuna kusudia kutenda katika siku ya pale Jehova. Kila mmoja najua Mungu utanyamaza. Najua Mungu utazungumza na nuru. Utakukaribisha na Mungu utakuja Jehova. Najua kukaribisha mahali hapa Jehova. Bali tunataka yote Mungu.
Msalaba, msalabani Yesu alilia.
Tunasema sifa. Bali jengo lako katika Jehova.
Wachana, hiyo nimejibu.
Tutakasa kutoka na
Tuna uhakika kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu alishinda nini? Msalaba, si ndio? Najaribu kueleza tu, alishinda pale msalabani, alishinda mauti. Maana pale msalabani kulikuwa na vita vya kiroho ya kwamba asije akafufuka, yani maisha yake kuwa hapo na aozea hapo msalabani, lakini alishinda mauti pale msalabani na alimaliza yote wapi? Pale msalabani. Kwa hivyo vita vya kiroho ambavyo vinakupata, Yesu Kristo anaumaliza siku ya leo, anaumaliza. Kwa hivyo Jumapili ijayo tutakuwa na mafundisho mengine kuhusu ibada kanisani. Weka hiyo in your mind. Ibada kanisani. Ibada kanisani. Tutakuwa na mafundisho, kisha baadaye Jumapili nyingine tutakuwa na mafundisho mengine ya kuhusu kuhangaika. Kuhusu kuhangaika. Haleluya. Kwa hivyo tutakuwa na ibada ya Jumapili ijayo. Take in your mind. Weka kwa akili ya kwamba tutakuwa na nini? Na ibada kuhusu ibada kanisani. Na ya ile Jumapili ingine itakuwa na roho ya, tutakuwa na ile kichwa cha ujumbe itakuwa nini? Kuhangaika. Ile ingine tutakuwa nayo itakuwa nini?
Madhabahu yanayokutesa.
Kusanya uchoma na kusambaratisha katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliyepata kushinda.
Alafu baadaye nitatafuta ingine.
Na kama roho zote Baba za kila Baba zimetuma zimejituma, Baba zimeangushwa, Baba zimejiangusha, Baba zimeteketezwa mahali hapa Jehova.
Alafu uwe na kitabu yako kama yangu. Ukija hapa kuwa na kitabu. Ona yangu ndio hii.
Hizo roho zote Baba za kuleta huzuni, hizo roho zote Baba za kuleta kushindwa, hizo roho zote za kuleta usingizi, za kuleta Baba udhaifu, kufunga uwezo mahali hapa Jehova, kuleta kushindwa mahali hapa Jehova.
Mpendwa mtazamaji, I have a book. Asante. Kwa hivyo ni wakati mwingine, wakati wa maombi, na tuingia katika ibada nyingine rasmi.
Roho zote Baba za kila popote pale zimetumwa kwa makusudi, Baba nazikusanya mahali hapa Jehova, nazipiga moto wa Mungu, inazichoma na kusambaratisha katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu zikapate kushindwa. Utawala wako sio kwa mahali hapa Jehova, tena kutawala anga Jehova, kwa kutawala huduma yako Jehova, kazi yako maisha yetu Jehova, ili yetu kwa mahali hapa Jehova, kwa
Umeinuliwa katika enzi yako. Umeinuliwa katika enzi yako. Umeinuliwa katika enzi yako. Umeinuliwa, wewe ni Mungu. Umeinuliwa, wewe ni Baba.